Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ushauri wangu kwa matajiri wote ambao mnaisikiliza hii klipu, niombe muichukue, hii elimu itakusaidia. Biblia inasema ni rahisi sana ngamia kuingia katika tundu la sindano, lakini ni ngumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nilikuwa nataka nikushauri jambo moja ambalo ukiliona la thamani utalifanyia kazi. Ukiona sio la thamani basi unaweza ukaliacha. Lakini nakushauri sana ungelifanyia kazi. Kuna mahali utatoka, kuna mahali utakuwa umefika. Najua umepewa mali, utazitolea hesabu siku ile ambayo utakuwa umefika hapo kwenye kiti cha enzi, utatolea hesabu ulizifanyia nini. Leo kuna matajiri ambao wanaenda baa, wanamwaga fedha, wanasifiwa na watu mbalimbali kwamba tajiri ukifa uozi. Yani wanasifia vitu ambavyo sio kweli, kwamba mwanadamu yote aliyezaliwa na mwanamke akifa lazima ataoza, na akishaoza basi anarudi kwa udongo. Sasa watu ambao wana sifa za kipuuzi au zikoje sijui, wanawasifia matajiri eti kwa sababu huyu ni mwanadamu mwenzie anaoza na ana mwili, anamwambia ukifa tajiri ukifa huwezi kuoza na ukioza hunuki. Sio kweli, ni maneno tu ya kukuosha. Sasa mimi nilikuwa nakushauri kitu kimoja, tajiri yote unanisikiliza mahali popote, kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, itumie fursa hiyo ambayo una fedha, una mali. Kuna mahali ukifika, kama mfano unaweza ukapita mahali ukaona ni kanisa linaanza au kanisa wanapaua, wanahitaji bati. Hiyo ni fursa nzuri ambayo ukifanya Mungu atakukumbuka kuliko ukaweka baa. Wale wa baa utawanywesha, watakusahau. Lakini ukiwekeza kwa Bwana, mfano kanisa fulani linahitaji bati 200 au 1000, ukatoa fedha yako likapigwa bati lile kanisa, wale watu watapokuwa na kuombea, wanaomba pale baraka zako na Mungu anakukumbuka siku zote za maisha yako. Lakini pia mfano unaweza ukapita mahali ukakutana na watu wana uhitaji wa muziki, wanapiga makofi pale kanisani, wewe ukatumia hiyo fursa kununua muziki complete ukaweka pale, alafu kaendelea na mambo mengine, Mungu atakukumbuka. Biblia inasema yani Dorcas alikumbukwa kwa sadaka alizokuwa anazitoa. Sasa natamani iwe ni wewe ambaye umebarikiwa leo katika mali ulizonazo, zitumie kwa fursa hiyo ya kuwezesha kazi ya Mungu sehemu mbalimbali, na utafika mahali ambapo Bwana atakuhurumia, Bwana atakukumbuka, kwa sababu kile upandacho utavuna. Kama Dorcas alikumbukwa kwa jambo fulani, na Bwana akamkumbuka tena alipopoteza miaka akamrudishia miaka mingine. Sasa natamani uwe ni wewe Dorcas ambaye utapoteza miaka urudishiwe miaka mingine, au ukawa na neema ya kuipenya ile mbingu kwa sababu ya kuna alama uliacha duniani. Usiache alama kwa ajili ya kuwekeza duniani ambako kutu na nondo wanakula, wanavitafuna hivyo vitu. Mimi ni Pastor Nyundo, mtumishi wa Mungu, Apostle Nyundo, lakini pia nikatamani nikupe elimu. Fanya kwa Bwana, wekeza kwa Bwana. Unapoona watumishi wa Mungu sehemu mbalimbali wanajenga jengo fulani, tumia nguvu yako, tumia fedha zako, nguvu ya fedha, wezesha hapo, na Mungu akubariki wewe unayetamani kusapoti huduma hii ambayo ni huduma ya Pastor Nyundo, ambayo ni mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini katika namba hizi zipo kwa ajili ya kusapoti kazi yako, ni namba 0756568003, na utakuja hapo jina, inakuja jina Oliver Mgeyekwa, na sadaka hii itakuwa imefika hapo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. God bless you na kubariki, na Mungu wa mbinguni akukumbuke sana. Nilikuwa nakushauri bure bure kabisa, kwa upendo kabisa, na Mungu wa mbinguni akukumbuke. Amen.